Ninamshukuru Mungu tena kwa nafasi hii ambayo ameweza kunipatia leo
I thank God for this opportunity which has given me today
kwa ajili ya kuweza kuwashuhudia mbele yenu matendo yake makuu aliyoweza kunifanyia katika siku za nyuma.
to testify the greater thing that God has done to me.
Kwa hakika ninakumbuka nilipokuwa darasa la 4
When I was in class 4,
mwaka 1999
1994, 1999,
kule mkoani Mara
in Mara region,
katika wilaya ya Tarime
in the region of Tarime,
katika shule ya msingi Gamasara,
at Masara Primary School,
ulitokea msiba wa mwalimu wetu wa hesabu.
one of our mathematics teacher died.
Na alipofariki tuliteuliwa mimi na rafiki yangu
When he died, we were chosen, me and my friend,
kwenda kuwawakilisha wanafunzi wenzangu,
to represent our fellow students.
na tukaianza safari wakati wa asubuhi,
And we started our journey during the morning hours.
rafiki yangu akiwa anaendesha baiskeli,
My friend was riding a bicycle,
na Mungu akatusaidia tukafika salama.
and God led us and we reached safely.
Ulikuwa ni umbali wa kama kilomita 12 kutoka shuleni
It was about 12 kilometers from school
mpaka pale ambapo mwalimu wetu alipokuwa akiishi,
to where our teacher was dwelling,
ambapo kwa hakika mazishi yalifanyika.
where the burial ceremony was done.
Ilifanyika vyema mpaka ilipofika nyakati za jioni,
It was done well once until the evening hours, and we were told to offer our condolences.
na tukaambiwa kwenda kutoa salamu za rambirambi. Na baada ya hapo mazishi yalipokwisha,
And then, when the burial ceremony ended, we started our journey back to home.
tukaianza safari ya kurejea nyumbani, maana hatukurudi shuleni kwa sababu ilikuwa ni jioni sana.
We did not go back to school because it was late evening hours.
Nakumbuka mwaka huo ilikuwa ni miaka 4 tu imepita
I remember that year, it was about 4 years past.
baada ya ile barabara ya lami ya kutoka Kenya mpaka Mwanza
After that tarmac road being made from Kenya to Mwanza, which was made as tarmac road.
ilipokuwa imetengenezwa kwa kiwango cha lami, na ilikuwa ni nzuri sana barabara, na kwa sababu ilikuwa ni mpya,
It was a very good road because it was a very new.
magari yalikuwa yakikimbia sana,
Cars were moving very fast,
kasi ambayo kwa kweli ilikuwa ikisababisha ajali nyingi katika barabara ile,
in such a way that was causing so many accidents.
na roho nyingi za watu zilipotea.
So many people, so many souls, people were lost.
Na tukawa tumefika mahali kwenye daraja,
We reached to a certain place near at the bridge.
na kulikuwa na karavati mbili ambazo zimezuia kingo za daraja lile,
There were two pavements which were paving that bridge.
na lilikuwa ni refu sana daraja kutoka juu kwenda mpaka mtoni.
The bridge was very deep from top.
Bahati mbaya sana,
Unfortunately,
kuna gari moja iliyokuwa ikitokea Sirari mpakani mwa Tanzania na Kenya ikielekea mjini Musoma,
there is one car which was from Sirari, the border of Kenya and Tanzania, towards the Musoma.
na ilikuwa katika mwendo kasi.
It was very fast.
Rafiki yangu aliyekuwa akiendesha baiskeli, maana alikuwa ni mkubwa kwa umri kunizidi mimi,
My friend who was riding a bicycle, because he was elder than me,
bahati mbaya alikuwa akiendesha karibu na ukingo wa waenda kwa miguu, lakini ni upande ambapo gari zinatembea,
he was riding nearby the pavements of the pedestrians. It was a site where the cars were moving.
na wala hakutambua.
He did not realize that.
Na ghafla gari ile ikawa imekwisha tukaribia,
Unfortunately, that car was nearby us.
na nikajua huu sasa ndio mwisho wetu.
I knew that this is our end.
Katika hali isiyokuwa ya kawaida,
In that condition, in an unconditional environment,
rafiki yangu alipokuwa amekwisha kuchanganyikiwa, hajui aelekee kulia wala kushoto,
my friend was confused, knowing to move right or left.
akaamua kuingia upande wa kulia.
He decided to go to the right side.
Na anapoingia upande wa kulia,
When he went to the right side,
gari nayo ikiwa imeelekea upande wa kulia, na hakuweza kukamata breki,
the car also went to the right side. He was not able to press the brake.
na gari ikatupushi,
And the car pushed us.
ikatugonga upande wa nyuma ambapo mimi nilikuwa nimekaa, Sikuweza kuruka,
It crashed us behind Where I was, I did not manage to jump.
baiskeli ikapigwa, ikaruka,
Even the bicycle was hit, and it was hit.
ikadondokea upande wa pili wa karavati.
It fell onto the other side of the bridge.
Kumbuka daraja ni refu
Remember that the bridge is very deep.
na tulitakiwa kudondoka mtoni.
We were to go, we were to fall into the river.
Cha kushangaza zaidi,
Unfortunately, we did not fall into the river.
hatukudondoka. Tulijikuta tuko kando kando ya barabara
We found ourselves beside the road,
katika zile njia za waenda kwa miguu kule kwenye nyasi, na
to the pedestrians' roads, near, into grasses, and our bicycle,
baiskeli haikuharibika.
and the bicycle was not even incapacitated.
Na rafiki yangu akawa anaendelea kuendesha akitetemeka.
Even my friend continued to ride the bicycle while trembling.
Na kwa hakika niliogopa, nikajua nimekufa.
I knew that I have died.
Nikamwambia tusimame kwanza tuangalie.
And I told him, let's try to look.
Tukasimama. Ilikuwa ni nyakati za jioni sana na giza lilikuwa linaanza kuingia.
And we stood. It was late evening hours. And the darkness was already started.
Kuna watu kumbe walikuwa mbele yetu, walituona,
There were people in front of us who saw us, witnessing what the whole scenario.
walishuhudia tukio zima na wakaja kututazama wakidhani tumeumia.
And they came to see us, hoping that we are
We were injured.
injured.
Na kwa hakika hatukuwa tumejeruhiwa mahali popote, isipokuwa baiskeli ndio ilikuwa imetoboka
We were not injured anywhere. But our bicycle was incapacitated,
na taa ya nyuma ilikuwa imevunjika.
and the hind bulb was broken.
Na tukatoka tukiwa wazima na gari ikawa imeondoka imekwenda.
And we came out safely, and even the car left.
Ninataka kumshuhudia Mungu juu ya wokovu wake aliyotutendea
I want to testify God to the way He saved us that day.
siku hiyo. Na kwa hakika ninaamini ilikuwa ni kwa mkono wake pekee
Truly, I do believe that it was because of His hand.
ndiyo sababu tulipona.
That's why we were saved.
Na ninaamini ya kwamba ndiye aliyeniwezesha mpaka leo hii,
I believe that He's the one who helped me up to this moment.
akitamani siku kama ya leo
He did not want that the very day like this,
niweze kuwashuhudia wokovu wake.
so that I can testify His.
Na kwa hakika alitutendea.
It is real that He did unto us.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili yake
I thank God
na kwamba ameweza kuniokoa mpaka leo.
that He saved me up to this moment.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Tusiache kumshukuru Mungu wetu.
We are not supposed to not to thank our God.
Na ninakushuhudia kwamba hata rafiki yangu alikuwa ni Mwadventista Msabato,
I'm testifying to you that even my friend was an Adventist.
na yeye ni mtu mzima leo, na yeye anaendesha familia yake.
And he's an elderly person now. And also is running his family.
Na kwa hakika tunamshukuru Mungu kwa pamoja.
It is real that we thank God.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo.
We thank God for that.
Basi tumshukuru Mungu kwa ajili yake.
Let's thank God for,
Tunakushukuru Mungu wetu
we thank you, our God,
kwa sababu umetupatia fursa ya kuishi.
because you have given us an opportunity of life.
Umetuokoa katika changamoto mbalimbali
You have rescued us from various tribulations.
ambazo pengine pasipokuwa na uwezo wako tungekuwa tumekwisha kufa, lakini wewe umetuwezesha kuishi.
And without your power, could have died. But you have saved us to live.
Tunaamini ya kwamba kupitia ujumbe huu na ushuhuda huu wengi wataweza kufahamu matendo yako makuu
We believe that through this testimony, so many people will know the great things and be impressed to you.
na kuvutwa kwako. Asante kwa kuwa umekubali kusikia maombi yetu na kutenda kwa kuzidi sana, kwa jina la Yesu, amina.
We thank you because you have accepted our prayer. In the name of Jesus Christ, amen.